Hajajua ni nani huyo. Huyu Rama hajajua nkaribisha nani hapa.
Taveta ya sukari, juisi nyingi, 300, mia mia.
Ngapi moja? Moja.
Hii ni.
Ah, nipatie moja tu. Tabaruku.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu leo. Wallahi sisi ni watu wenye radhi zetu. Tungeomba pepo tungepata. Leo Ustadhi Abu Shuraim ameamua kunisurprise. Siamini, naangalia Probox mimi nasema pengine ni za Wasomali. Kumbe ni ustadhi wangu Abu Shuraim bwana. Mungu akuweke ustadhi. Mimi alikuwa sijatarajia kama leo utakuwa Malindi, lakini imani yangu yanaambia umekuja Malindi, hata mimi pia nitashiba leo.
Habib. Taonana. Taonana inshallah.
Ndaa zimeisha.
Amin. So,
Haya, wacha tuanze sokoni, wacha tuoneshe ustadhi utaratibu wetu. Waga ustadhi akifika Malindi ni lazima tuingie sokoni, tuzunguke, tumuoneshe soko letu lilivyo.
salama.
So tu appreciate ustadhi anapokuja Malindi, naomba tuende zetu polepole ndugu yangu.
Kabla ya kuingia ndani, mara nyingine hukuona kwa mtandao na huyu bwana.
Ndio.
Nani labda?
Huyu jina lake maarufu aitwa Pedro, lakini kwa jina lake la kazi aitwa Msanii. Huyu ni kijana mwenzangu, tunajaribu ku create content. Tuko TikTok pale tukishuti shuti. So ni mtu ambaye tutafuta riski na yeye.
Oh. Oh, kwa kazi sio? Sasa ni kijana ni mtu mzima?
Huyu ni mtu mzima, si mtoto. Pedro, huyu bwana pia ni mtu wa maana sana, aitwa Ustadh Abu Shuraim.
Mimi
Anapokuja hapa bro, ukimwona mkimbilie kama mwana almasi. Umeona bana?
naam.
Ustadhi ndio ujue ni mtu wa watu.
Asalamu alaykum. Habari zenu? Mambo mazuri? Ahlan ahlan. Ah, wewe umenijulia. Maana wengine wakiniona huniona mheshimiwa, lakini ni ustadhi. Sema ustadhi.
Huyu bwana aitwa Ruto. Huyu ni Ruto huyu.
Sawa kabisa, hilo sikatai.
Huyu bwana ikifika siku za siasa, kuanzia kiatu mpaka suruali huwaga ni UDA huyu bwana.
Kabisa.
Kwa hivyo ikifika wakati wake tutakuonesha uhalisia wake.
Na wewe, na wewe sema kabisa.
Mimi ni Amina Mnyazi.
Wewe na mimi one time.
Mimi ni Amina Mnyazi. Mimi ni two term.
One time.
Mimi ni two term bro. One term ni yako, two term ni yetu.
Naona mali yaingia mashallah.
Mali imeingia. Hizi ni passion. Hizi ni passion.
Bash. Mashallah.
Itakuwa vizuri pia kupata passion ukienda nazo nyumbani.
Okay.
Tena ikiwa kama vile waga wanazuza rais. Utaratibu wetu hapa tumefika hapa ni dukani kwa Uzema. Watu wa Malindi pia mjue hili ni duka la kwanza hapa mlangoni la Uzema.
Amani salamu gani?
Vitu ni bei rahisi, bei ya kuokota. Pale mbele ni kwa mzee wetu marehemu Mzee Sefu.
Amani mambo ile sasa.
Pale mnapomwaona pale. Pale ni kwa mzee wetu Mzee Sefu. Naomba tuongozane kwa sababu barabara ni ndogo. Alafu sasa hii pia ni msimu wa matomoko. Matomoko yameanza rasmi.
Ngoja Arama.
Naam baba.
Mbona una mama ana hasira?
Mama labda nimeambiwa mamangu nimekuona una hasira.
Inawezekana kidogo.
Shida ni nini? Pengine tuweza kunia.
Pengine unaweza muongea samani.
Jieleze, jieleze.
Unajua biashara sasa hii ziko chini kwa sababu hapa soko letu la Malindi tunategemea wageni. Sasa inawezekana mama akawa hajanuna, inawezekana kutoka kwa asubuhi mpaka sasa biashara hajashika hata shilingi.
Lakini naona mali yaingia sasa hii.
Yeye yake ni maavocado. Yeye yake ni avocado.
Oh.
Labda tumpromote ustadhi pengine avocado. Avocado zake ziko bei rahisi. Shilingi 10, 15, 20. Sasa huyu ni ustadhi, si mheshimiwa. Pengine kile kidogo chake aweza kupromota.
Hata basi tumpromote kwa hiki kidogo hicho.
Sawa.
Okay.
Tumempromote pesa ama tumempromote avocado?
Ah, nimempatia tu hiyo atukue.
Haya, sasa hivi niambie.
Na hii vipi?
Asante, Mungu akubariki,
Amin.
Sasa hivi unaweza tupa maoni mawili matatu.
akupe mahitaji ya moyo wako.
Amin, amin.
Amen, amen. Maneno mazito sana mama umetuambia. Maanake hitaji la moyo, sisi wengine tuomba pepo, ndio hitaji letu la moyo.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Ami nimeshukuru. Kwa hiyo Mungu naye amfanyie kile anataka.
Tuwakonge. Amen, amen.
Amin, amin inshallah.
Amina, amina.
Amen.
Ah, kwaherini bwana.
Kwa hiyo
Pia niko na mamangu hapa aitwa Mama Diki.
sasa
Huyu ni mamangu aitwa Mama Diki.
Mama Diki.
Huyu naye ni mama na kibanda chake hapa.
Haya, haya, haya.
Yatafuta riziki zake 1 2 3. Haya. Unajua soko letu lingawanyika vipande vipande ustadhi. Huku ni kwa tomato, viazi. Hapa mara nyingi utapata mua, ndizi hizi zinapatikana huku. Tunakwambia leo mali imeingia ustadhi. Unaona viazi ni fresh. Viazi ni fresh. Vimeingia.
Viazi ni fresh.
Ngoja kidogo mwenye kamera mzee kutembele.
Mzee ana shida, mzee uko sawa.
Haina shida, haina shida.
Mimi ndo muhimu sasa hivi. Ustadhi hata kamera si yake. Habari zenu huko? Sasa hivi ustadhi pia ni msimu wa haya machungwa tunahitaji vile nimesahau. Pix. Haya, hili chungwa utasema ndani limetoa hasali. Matamu sana mashallah. Na huyu ndugu yangu ndio yuko hapa. Hapatikani msimu mwingine isipokuwa msimu wa machungwa wa Pix.
Na mama unaona yapenda ya machungwa.
Maya yako sawa?
Huwa naletewa kutoka Nairobi yani.
Mazuri sana.
Sasa mimi sikujua kama anayo.
Mashallah.
Pix.
Mimi natoka mifuko mitatu hivi.
Mashallah.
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 Kwa hivyo mama, kwanza sasa utapata hapa Pix. Mtu yote ambaye anataka Pix aje kwa ndugu yangu wa Liverpool hapa.
Mtu ambaye ataka Pix.
Tuone bwana, sasa hivi nishakuona tuko rasmi.
Ni sawa.
Tutaanza kazi.
Kabisa.
Sawa. Niko na hawa pia ni mama zangu wa sokoni. Chao. Huyu pia chao, yani kama
Chao, chao ni
Huyu ustadhi,
bye.
habari.
huyu ni mwanakamati wa hili soko, mwakilishi wa soko la Kwajua. Kwa mawili matatu kuhusiana na mambo vile yanavyokwenda, na hichi ndio kibanda chake.
Na hichi ndo kibanda chake.
Mama, karibu uongee na Ustadhi Abu Shuraim kwa mawili matatu.
Ongea tu chochote.
Nzuri, mambo vipi lakini?
Poa sana.
Vipi soko laendeleaje?
Okay, mimi naitwa Dama, ni secretary wa kwa tukiongea in general.
Okay.
Kwa Jua Market ni soko ambalo limejitegemea pia lenyewe, lakini liko chini ya uangalizi wa county government ya Kilifi. So huwa tunalipa market fees ya 400 monthly na stall rent ya 400. Kwa hivyo ukiwa na kibanda unafaa kulipa, wale wako na stall wanafaa kulipa 800 monthly. Ile changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba one, watu walitolewa hapa kabla hiyo construction ya Kwa Jua Market wakapelekwa pale nje, lakini baadaye yale madeni ule wakati walipokuwa wanafanya kazi pale nje hayakufutiliwa mbali huku, so bado wakati soko limekamilika watu wamerudi ndani, kukawa kuna malimbikizi ya yale madeni ya ile miaka 5 ambao watu walikuwa wako kule nje hawafanyi kazi. Changamoto hiyo imesababisha pia watu wengi kushindwa kulipa lile deni na hatimaye kufunga biashara kwenda nyumbani. Changamoto ya pili, tunahitaji masuala ya drainage katika soko letu la Kwajiwa. Hivi umekuja ni wakati kuna kiangazi kidogo, jua limewaka, but unapokuja wakati ule kunanyesha, maji huwa yanajaa sokoni kwa sababu hatuna ile drainage ya kusukuma maji kule, yes, ya kupeleka maji kule. Changamoto nyingine naweza sema ni hizi za kawaida, labda mtu anaweza akashindwa na kazi akarudi nyumbani kwa sababu ya ukosefu wa capital. Yeah.
Nasema haina shida hii video ikiwa kwa mtandao.
Mimi sina shida.
Hana shida.
Yani yamaanisha
Okay, sawa.
Nikiwa
mama huyu yamaanisha
Na
Hii video tuko kwa mtandao.
hii video tunapokwenda kuipost haitaleta shida kwa county government.
kwako wewe, kwako wewe yani.
kwangu mimi personal haina shida. Mimi ni public figure, yes.
Kwa hivyo tunaweza tukaiweka. Okay, sawa.
Yeah.
Sawa, sisi tumefurahi sana.
Karibuni. Okay, karibuni.
Mimi napenda huyu mama nikimwona lazima nimsalimie Kitaliani. Chao, chao, kwa sababu ni mtu wetu wa sokoni.
Ndio kwanza kuuliza kwamba mimi ni Mtaliani kwani huyo?
Huyu basi ndo tuko naye, si umesikia mambo yake? Basi mambo yake ni alafu tena ni mchangamfu, wagaboesha akiwa mahali.
Alafu ni mchapakazi.
Okay.
Tunampenda, ndo mama yetu wa sokoni. Mungu akuweke.
Karibuni jamani.
Pale kwenye sawa.
Basi naam. Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ukizungumza sauti yangu hapo, ukizungumza mambo private sauti yangu kule.
Ndio. Sawa.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko tu katika hali ya kulitembelea soko hili la Malindi.
Ndio.
Ingawa mara nyingi hutamani nitembelee masoko yote, hata masoko ya Mombasa, ni vile tu sijapata time, lakini hapa mara nyingi nikipita kununua vitu, basi ndugu yangu Rama hunichukua akanitembeza. Kwa hivyo msije ukasema mbona ni soko la Malindi tu, la, ni kwa sababu sijapata time. Natamani nitembelee masoko yote Malindi, Mombasa, nikienda Lamu, nishawahi kwenda Lamu mara nyingi, lakini sijawahi hata siku moja kutembelea soko la Lamu.
Tuangalia soko letu.
Na wakati tukitembelea hutokeza mambo mengi, wengine wanazungumzia mambo mazuri ambayo wafaidika nayo, na wengine huzungumzia changamoto, na si sawa iwapo watu watatoa hisia zao kisha baadhi ya hisia niziziwie nisiziangazie, na kwa si sawa, ni zote yafaa niziweke Kwa mujibu wa wale wenye kutoa hisia zao na kwa matakwa yao kuwa wao wataka zile hisia zao ziwekwe kwa mtandao. Kwa hivyo napenda tu lieleweke hilo. Ni katika tu matembezi yangu nimekuja kununua, basi mandugu zangu hawa wakasema tulitembelee soko. Katika kulitembelea soko tukapata watu wana hisia zao, wataka kuzungumzia, wengine ni hisia za negative, wengine ni positive, na hisia zao wanatamani ziweke kwa mtandao. Basi na mimi sina budi nilifanye hilo, wala kusieleweke kuwa kuna mambo mengine, labda nimekuja hapa nataka kura au nataka kiti nataka kusimamia. La, mimi niko mbali na hayo kabisa, manake kuna watu wana wasiwasi sana.
Ndio.
Kuanzia nianze programu hizi miaka 6 iliyopita, nilipoanza tu, baadhi ya watu fikra zao waliona kuwa mimi nataka kusimamia kiti kule Mombasa, ima nataka kusimamia kiti cha governor au senator au namna hiyo.
Ndio. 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 Bana nataka
Lakini alhamdulillah zikaja siku za uchaguzi zikapita, na mimi nikawa naendelea na shughuli zangu. Na hivi sasa kuna baadhi ya watu vile na muhzi, vipi mambo sawa, mambo mazuri. Na hivi sasa kipindi cha uchaguzi kimekurubia, basi kuna baadhi ya watu wale ambao ni wapya hawanijui mimi, waona kwa yeye huyu bwana
ndio.
Huenda kwa
Nataka kiti.
mimi hata siku moja, hata
nagombea pengine.
Mimi
manake hata nikapewa huu uongozi wa viti kama hivi sijui kuziendesha, sijui mambo ya governor yaendeshwa vipi, wala mambo ya senator wala mambo ya MCA sijui. Hata mkasema shika kwa nguvu nitaregesha, na pia nitakuwa nimejifunga. Nikisema sasa hivi niwe governor mfano Mombasa, nitaweza tena kwenda kuja
kusaidia watu.
Itakuwa ngumu, utakuwa huwezi ongea na watu.
huku na maana nitakuwa sasa mimi nashughulika.
Mwanzo kukaribia sisi pia itakuwa ni
Kwanza hata
Kwa hivyo
ngumu.
sisi wenyewe itakuwa ni ngumu tayari.
Itakuwa tukikaribia tutapigwa visukusuku. Sasa hivi tuko uhuru na wewe.
Na wewe tunatembea
kisha system ya mambo yale ni hayo hayo, itakuwa hasa hapo lazima niwe kwenye gari na vioo na walinzi, sifai kusalimiana, itakuwa kusalimiana kwa
na nakwambia hata itakuwa ni balaa, hata kushuka tutatawa.
Mimi nimekuelewa ustadhi, mimi nataka niwakumbushe watu wa Malindi.
vidole hivi.
Naam.
Nataka niwakumbushe watu wa Malindi kuhusu soko letu la Kwajiwa Market. Tusisahau kuhusu hivi vibanda ambavyo viko hapa ndani. Waliona hili soko liko upande huu wa huku lilijengwa na uongozi uliopita kabla kuingia gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro. So Gideon Maitha Mung'aro naye amekuja na strategy yake ya kubomoa hivi vibanda, ataka kuweka kama vile ataka kutengeneza soko la kisasa hapa. Hivi vibanda vote Mungu akitujalia tukiingia mwakani itakuwa basi hakuna hivi vibanda hapa, itakuwa
Hii project hasa mmeahidiwa kuwa itaanza lini hasa? Manake hii ni mara pili nakusikia zungumzia kuhusu hapa.
hawajatuambia kwa sababu wanataka kupitisha budget alafu ndo waje watufanyie. So budget ikipita watatupatia date.
Na ikiwa italeta matatizo budget ikawa ina uzito kupita, ni teni mimi nije au sio bwana?
Haiwezi kuwa na uzito kwa sababu viongozi wetu ni masimba.
Au sio? Nitakuja kuisukuma.
Wacha nikwambie kitu kimoja Ustadh Abu Shuraim ambacho ukijui. Gavana Mung'aro Gideon Maitha Mung'aro ni kiongozi mchapakazi. Ameingia muda mchache lakini amefanya mambo makubwa. Na tukienda kwa Amina Mnyazi, ni mtoto wa kike lakini amefanya mambo makubwa kwa muda mchache. Tukirudi tena chini kwa MCA wetu Twahir Abdul Karim, ndo tusiseme amefanya mambo makubwa, muda ni mdogo. So tuamini wanapokuwa wanatupatia ahadi hizi kwamba bajeti ikipita soko litabadilika, na si soko peke yake, kuna mambo mengine ustadhi. Tutaletewa mengi na mengi na mengi.
Mimi kwa leo nataka hiyo mambo ya budget, maanake najua budget inatukua muda.
Ndio.
Ikiwa imechelewa na kuna nini, niiteni mimi nimalize hii maneno.
Ndio.
Asante.
Gavana wetu mpendwa Gideon Maitha Mung'aro, istifaki imezingatiwa ndani ya soko la Kwajiwa. Tunakuomba gavana wetu mtufanyie kwa haraka inavyowezekana, kwa sababu haya mabanda unayoyaona mtu akiwa ni mrefu aweza kukatika. Gavana, tuombe uje tupige ile soko la kisasa ulotuambia hapa. Na sisi gavana tunajua wewe ushindwi na kitu. Ukiungana na wabunge wako wa jimbo la Malindi na ma MCAs wako inawezekana. Gavana, hujawahi kushindwa na kitu, tunakutegemea. Tunaomba tusonge mbele tuangalie mengine. Sawa, hapa ni Old Market.
Asalamu alaikum.
Twende bwana.
Sheikh Omar, vipi hali? Mambo sawa? Tuko na Rama hapo bwana.
Tulia 5 2 5 2. Sasa hapa pia ni vyoo viko hapa, hivi vyoo vya mtu binafsi ni vya ndugu yetu Umari pale, ndio yuwasaidia wamama kuingia hapa chooni. Kuingia chooni shilingi 20. Hapa pia kunapatikana samaki ubavuni.
Naona hapa pia mko na. Asalamu alaikum. Vipi hali bwana?
Abderesta, niko kwa interview kidogo.
Mambo sawa? Inshallah khair.
Mwambie Rama sema signing.
Asante asante. Asante asante. Asalamu alaikum. Habari hapa?
Mambo yako sawa? Hakuna shida yote?
Shida gani mzee uko nayo?
Shida iko wapi?
Oh. Hapa tuvutiwe ninio.
Mwavuli.
Okay.
Chairman hapa kama
Maji yako hapo.
Haya maji Rama, uliniambia kama wakati wote yatakuwa tayari.
Mimi kitu ambacho naweza kusema, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Malindi Amina Laura Mnyanzi alikuja na hii project ya maji hapa. Tukachimba kisima, hakuna mtu ambaye hajui. Kweli urongo?
Kweli.
Kisima kilivyokuwa kimechimbwa kikawa kimewekwa direct, si kile cha tanki. Mashine ya kuvuta maji iko pale ndani. Sasa katika ile mashine siku ya kwanza ilivyokuwa imengurumishwa ipandishe maji ili tuweke mifereji pale yatoke, ile mashine ikachapa ikachomeka. Sawa?
Mashini gharama yake ni shilingi ngapi?
Ni sasa wale wenye kujua bei za mashine waseme, mimi sijui bei ya mashine ni shilingi ngapi.
Lakini hapa tuna maboda kule, basi maboda yetu, maboda kule wana kavuli, sisi tunataka mwavuli hapa.
Lakini mbunge bado pia ana jukumu lake la kuja kunio.
Amina Mnyazi amefanya hata wamama Alaskan pale tent hapo, unaona hapa mheshimiwa tuletee hapa, na hata si gali, si tunamwambia ndio atapeleka. Wewe usinijibishe kama naongea wewe.
Ni hivi pasta, mchungaji. Mchungaji ni kitu kimoja. Kwa sababu gani? Huyu kijana ameona kama unamwatakia Amina. Kwa sababu yeye pia ni mtu wa Amina.
Oh, mimi mwenyewe
Umeelewa? Sisi tuko hapa hatukuja kuwataki kiongozi yoyote. Wewe utakunambia huyaoni maendeleo ya Amina, si wayaona yako
Hajamwatake ni
Taona sana, taona sana.
wazi. Sasa twamuomba kama ana uwezo aje atuweke tenti, atuweke banda tu la kuziba jua, si ndivyo?
Atuletee tent hapa. Kama chairman alete tent. Sawa. Hiyo napenda sana.
mimi acha ni wasaidie mandugu zetu wote wa soko hili, nimwambie Mama Amina ni mbunge,
Ndio. Bajaji ni mbunge wetu wa jimbo la Malindi.
Bunge.
tumwambie mbunge wa Malindi ya kwamba haya kuhusu masala ya maji, ikiwa ni mashini tuambie, hata sisi tuweze tukajitolea tukaleta mashini hapa ili watu wapate maji, manake maji ni kitu, ni uhai, maji ni kitu muhimu.
Uhai.
Na haya mambo ya shedi hapa, hiyo kivuli, basi nina imani kwa si gharama kubwa. Tenti, nataka tenti.
Gharama kubwa.
Hatuwezi weka tenti hapa.
Tenti gani?
Kivuli.
Kiufupi ni hivi mheshimiwa, waona hizi shida ambazo ustadhi wameziongea hawa kuhusu kuvutwa shedi hapa.
Kivuli.
Leo ndo mwanzo wameziongea. Nafikiri hata mbunge alipokuwa hapa siku ile wao hawakujieleza.
Hatukupata nafasi.
Ngoja ndio hiyo hatukujieleza. Umenielewa? Hata MCA pia Twahir alipokuwa analeta ile taa, watu walikuwa hapa pia hawakujieleza. Hii jambo la kuwekewa sijui nini hapa si lazima mbunge, hata MCA zaeka. Si ndivyo?
Bora tushampata mbunge.
Lakini sasa kama MCA alikuwa hapa sisi hatukuongea. Tuangoja viongozi waondoke tuje tuwapate lama inakuwa sisa. Si sawa.
Hatujapatia lawama, tumeomba.
Sasa madamu mshasema, mimi nachukua jukumu hili.
Ni ombi, ni ombi.
Madamu mshasema na mimi ndugu yenu niko karibu na hawa viongozi. Nitajaribu kadri ya uwezo wangu pale ninapoweza. Nitawaambia pale kuna ndugu zangu wa bodaboda wapigwa na jua, wanaomba shade, alafu tena ikiwezekana wapige na picha zao.
Wanataka kivuli.
Si ni sawa?
Ama vipi?
Lakini sisi tuko kibaridi kwenye kivu ama vipi?
Kabisa.
Lakini na sisi pia naomba mvoti tu two term.
Basi gota. Amina Mnyazi.
Tutawawekea lakini mweke two term.
Tutam Amina Mnyazi.
Ama vipi?
Amalize
Ama vipi? Hebu semeni two term asikie mwenyewe.
Tutam. Tutam sana, tutam sana.
Ajue kwa sababu gani? Wajue kwa sababu gani? Ajue kwamba watu hapa sasa tunataka shedi ni wake.
Two time times two, hata inaweza kuwa four time kama naenda zaidi. Ngongeza four time, four time.
Tumpe basi 5 term.
Lakini hapa kivuli.
Inshallah tutashughulika.
Kivuli.
Tutashughulika.
Two time mama.
Thank you. Lion, pesa yangu.
Tutakuja siku nyingine huko.
Mbona nimekwambia nipatie 502 baba.
Tutakuja siku nyingine huko.
Wakata pesa si zako, pesa ni za mwenyewe. Ustadh, kuna ndugu yetu aitwa Riziki anaomba umsalimie kidogo.
Aha.
Usi mheshimiwa huyu. Huyu ni Abu Shuraim, ni ustadh. Yuwasaidia mambo na visima, mambo na misikiti.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ushaona?
Ya hali bwana.
Aitwa Ustadh Abu Shuraim.
Ahlan. Ahlan. Ya afya. Hali zenu? Vipi ustadh?
Huyu ni ustadhi wetu Mashehana.
Asante, asante sana.
Huyu aitwa Mbarak, Mbarak ndugu yetu pia, Mbarak.
Alhamdulillah. Pia ustadhi wetu yeye pia.
Huyu ni ustadhi Mashehana. Nafikiri si mara kwanza kuja hapa eh.
Kabisa.
Ulikuja pia siku ile.
Kabisa kabisa.
Na bahati nzuri mimi ndio huwa namleta.
Oh.
Sasa na leo nimekuletea tena Ustadhi Mashehana, utuambie mawili matatu. Ustadhi yuadili na mambo ya misikiti, mambo ya visima. Kama kuna mahali kuna watu wana shida za maji, ustadhi mkimweleza naye ajue atatumia njia gani ili na nyinyi msaidike.
Umeelewa? Si ati wote kisima cha maji kumbe cha kwako nyumbani. Itakuwa si sawa. Andika namba ustadhi, hataki kura lakini atawasaidia. Hataki kura.
Wala hataki uongozi wowote.
Labda atakakula lakini kura hataki. Ustadhi samaki. Anytime.
Asante asante sana.
Mimi mwenyewe namba yake mngeitaka ningewapa.
Tafi hao tangu dari wako hapo.
Inshallah. Inshallah khair. Amfanyizie kilo moja basi.
Kilo moja tafi eh.
Inshallah.
Mashaallah. Abduli.
Naam.
Angalia hasara yangu ilonipata ustadhi.
Oh, pole pole.
Nimelipia 6,500 ustadhi, gunia nusu ya gunia nimeimwaga, imeoza yote.
Na nusu yangu.
Na wenyewe wenye biashara hawataki kujua,
Oh, subhanallah.
Nisikize mimi bwana.
wakishakumwagia kama hivi.
Mashano bako hapo ndo achemsha wewe.
Kwani zimeharibika hizi?
Wewe fanya alafu fanya hiyo yote hesabu.
Si ni rangi tu nyeusi ama?
Umeelewa lakini?
Nimekula hasara kubwa.
Nasema hivi.
Nisikize mimi huyu ndo mtu wake.
Nini?
Naambia wewe ni kilo moja hiyo, weka na nusu.
Kilo moja. Sawa.
Ya nyumbani kwangu, weka nusu ya kwangu.
Kilo moja tosha.
Mimi nataka upite ndio zangu.
Weka, nishakwambia weka.
Nasema si ziko sawa ni nini tu.
Pesa ninazo mimi, mashehana wapata tabu gani?
Ngoja tuangalie kitu kidogo.
Kilo karibia kilo
Naam mwenye kilo moja ni 500.
Kilo moja nga? Sawa, mfanyizie kilo moja.
Kilo moja eh.
Mpate kumpana wote tabaruku.
Wako hapa kwenye
500 shilingi ngapi?
500.
500. Ustadhi waja, ngoja. Ustadhi wasafiri nao ama wataliwa hapa hapa?
Hapa hapa nyumbani.
Kwa 400 hapa.
Napeleka nyumbani.
Tengeze samaki Abu Shuraim bwana.
angalia angalia
Tengeze vizuri.
Nifanyizie chapu chapu kidogo. Naomba mfanyizie haraka kidogo.
Haraka haraka haraka.
Basi tumalize malize tukija hapa kwa tayari.
Sawa. Tushamaliza sisi kuchukua tu. Faster bro.
500 tampa wote. Naam. Afwan afwan.
Twende.
Alhamdulillah, vipi na? Mambo sawa?
Alhamdulillah, habari za miaka na miaka upotea.
Hana shida, hana shida.
Nashukuru.
Muda wote ukimpigia atashika.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah. Inshallah. Afwan.
Anaambia ustadhi, leo tutapromote na nini sisi leo?
Naam. Ndio tumaliza.
Rama ni mtu wa mavuno kama
Ndio tushamaliza maliza wa.
Bana, alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu.
ustadhi bana.
Wale ambao hawalijui soko la Kwajiwa Old Market Malindi ndo hili. Hili ndio soko letu la kisasa. Twashukuru sasa kuna mabadiliko makubwa sana tumeyaona. Usiku hapa sasa ni kama mchana. Usiku kuna wakataa, yani utasema ni London na ni soko la Malindi. So tu expect tupate makubwa zaidi.
Tushamaliza nafikiri. Uko hapa hapa wewe, sio?
Hebu wasororeshe hii Malindi, wasororeshe Malindi ilivyo.
Soko lako ni?
Zunguka, zunguka Malindi waiangalie.
Hebu tuende kwa soko, tuende kwa soko yao tuangalie.
Twende kwa huyu. Huyu bwana aitwa Ustadh Saddam, aitwa Saddam Bereto. Jina letu
Miaka yote ukija na Rama watu wote bwana, duka letu.
lakini almaarufu AJ.
Duka letu naona soko letu ni hili. Ana bebe
Hapa ni kama nilivyokuambia, hapa ndo duka la Ustadh Seif.
Nifanyizie.
Tayari hiyo shaisha hiyo.
Taangalia kitu kidogo. Inshallah.
Wasemaje ustadhi hao?
Wataka promotion, wataka promotion.
Sikiza ustadh, mimi ni ajenti wako.
Wataka promotion.
Unapofika hapa mtu akikuingilia ama akikuataki lazima mimi nijue. Nione unavyotakiwa ni sawa ama si sawa.
Ni promotion tu, wataka promotion.
Sawa, ni sawa.
350 tena.
Ni sawa Galolo, umejieleza.
Nimefurahi kwa kutupromote ustadhi kwenye duka letu bana. Hili ndio duka letu, ukija
Waambie watu waende wakasubscribe. Msanii, chukua samaki wa ustadhi pale. Tunataka samaki pale waletwa.
Ngoja kwa tupo, ngoja kwa tupo.
Kuna mtu nimetuma tayari, kijana wangu. Mimi na vijana ustadhi, usipate shaka bwana.
Acha tuletu hapa.
Hawa hapa samaki.
Taonana inshallah. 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 Inshallah, inshallah, inshallah. Ustadh.
Sauti ingia hapa.
Ala. Okay, inshallah, inshallah. Amin, amin, sote. Amin. Amin, sote, sote, sote.
Kusubscribe.
Sasa Rama, Eliza tungezea. Angalia. Shika hiyo, sawa? Na wewe shika. Sawa? Inshallah. Naam, tushamaliza
Kwisha, kwisha, kwisha. Ingia ndani ustadhi.
Moja mimi na wewe
Ingia gari.
budget
mzee, nataka moja mimi na wewe hapa na mimi.
tushamaliza bwana. Inshallah. Hapa.
Mimi linda gari. Mimi linda.
Lete vitu, lete.
Tushamaliza.
Inshallah.
Ustadhi.
Kidogo.
Angalia.
Hapo chukua hela nza kwa pesa afu baadaye udhani.
Angalia una 500 hapo.
Baba, mimi nakwambia shauri yako.
Nilete 500.
Hiyo 500 lete hapa hiyo. Ustadh.
Tufanye haraka haraka wewe.
Hebu ingia ndani ya gari ustadh. Kwa sababu kwao kule
Mzee,
Wasema?
ndio kweli wana shida ya maji kule kwao.
tembea na kule kwetu mzee, tuna shida ya maji mzee, niko na Frunzi pale.
Takuja. Ni wapi wapi?
Karimboni pale front.
Karimboni Frunzi, tembea na sisi tuje tuone na sisi.
Takuja inshallah.
Siku moja tukikuona kama hivi ustadi, pia sisi tutasema heri. Ama urongo bwana?
Tutakuja inshallah. Inshallah inshallah.
Kweli tukutamani mzee, tukutamani sana kukuona tu.
Salamu alaykum. Salamu alhamdulillah.
Watu wengi sasa unaona vile tunavyofanya. Watu wengi jioni watasema, oh, kumbe amekuwa na rama, kumbe kula peke yake amekuwa na rama. Na sisi tuko hapa mzee.
Mpe mimi, mpe mimi.
Salam salam. Alhamdulillah alhamdulillah.
Sawa mzee, shukrani bwana.
Okay, sawa.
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 Mungu akuzidishie bwana.
Tutaonana siku nyingine inshallah.
Sawa sawa bwana.
Atanileta mimi sikujui uko mahali atanileta wewe.
Ah, sawa sawa.
Sawa.
Okay inshallah.
Ustadh, ana kuna change hapa pia. Ingia hapa. Ah. Shukrani sana.
Okay.
Ustadh, wallahi sisi tumefurahi siku ya leo kuwa na sisi pamoja kwenye hili soko letu, na sote tumefurahi, umetupromote sote.
Kabisa.
Sote wenzetu sote wanaotuona umetupromote ustadh.
Wallahi mimi nataka niseme kitu kimoja, Abu Shuraim akija Malindi, vijana wa sokoni kwa jua huwaga tuna furaha. Kwa sababu sote yaondoka, lakini hakuna mwenye kinyongo hapa katika sote.
Kabisa, ni kweli.
Sote tumeridhika.
Ni kweli kabisa, alhamdulillah.
So sisi twasema Abu Shuraim, Mungu akupe maisha marefu.
Inshallah, inshallah, amin.
Mungu akupatie umri unalolitaka fil dunia wal akhira, Mwenyezi Mungu akupatie.
Amin ya Rabbi. Akhira. Amin inshallah ustadh.
Hatuna mengi twasema Mwenyezi Mungu unapokwenda kupeleke salama.
Amin, safari njema ustadh. Shukran, Allah barik.
Amin amin.
Sawa ustadh, namba zako tunazo.
Tutaonana inshallah. Okay, haya.
Mi kwanza naitwa msanii, mi ni content creator wa Kilifi. Mi nafurahi sana kuona ustadhi na pia ameona vijana kukuwa na kazi. Kweli ustadhi mwenyewe ameona leo kukuwa na kazi na ametupa kitu kama ustadhi roho safi, na amesema yeye si mheshimiwa. Mimi kama msanii ustadhi, mi nakushukuru sana.
Kabisa, umeshinda mheshimiwa ustadhi. Mungu akubariki.
Umeshinda wale waheshimiwa wetu ambao wanakuja tu hapa hivi kutusalimia, lakini wewe tunakushukuru sana ustadhi
Umeshinda waheshimiwa, umalizi wiki uko hapo ustadhi. Mungu, Mwenyezi Mungu ndo atakupa jaza yake, na sisi tukuombea Mungu, lakini wa zaidi ni Mungu.
kabisa
Kusema ile ukweli, mimi hukuambia kila siku ustadhi, waheshimiwa hawatupitii.
Kabisa.
Nasikia kijana wetu anavyosifu, na sisi pia tuongera, tusisitiza hiyo hiyo kweli.
Kabisa.
Mungu akupe afya uje tena kabisa.
kabisa, na akupe hitaji la roho yako. Shukrani.
Shukran.
Afwan afwan.
Vitu kama hivyo sasa,
Safari njema.
Amin amin.
anapata jina mzuri ustadhi. Shukran.
Afwan. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni vijana hao wakiwa na maneno yao kunihusu, na mimi nitayapokea, siwezi kuyaregesha wala kusema kwa sitoyaweka kwa mtandao wala kusema kwa maanake wenyewe wamependa hisia zao na wakapenda tuweke kwa mtandao, basi sitakuwa na budi ila nilifanye hilo. Na Mwenyezi Mungu awahifadhi vijana wetu wote wale.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.